Sio kila mbaba, sio kila sponsor, sio kila wababa wakubwa wakubwa wazee ni wanafanya kazi serikalini, sijui ana mahoteli, sijui ana mabiashara makubwa makubwa. Sio kila mzee kama huyo yuko mwenye yani anafanya hiyo kazi. Wengine wanatumia hawa mabinti wadogo wadogo kama sisi, hawa wakubwa wakubwa kidogo kujipatia kipato. Umeona, yani kuishi katika level ya utajiri. Basi ilikuwa hivyo Alhamisi usiku. Mimi napenda kujibu DM za watu. Huyu mdada alinitext, "Hi Morio, mambo Morio, tunaweza tukaongea?" Nikamwambia sawa, akanitumia namba yake, akaniambia nicheki. Sasa mimi Ijumaa nilikuwa na mtihani, kwa mambo akawa mengi, umeona? Nikasahau. Baadaye usiku kabisa nataka kulala, akanitumia tena text TikTok, "Mbona hujanitafuta?" Ah, nikamwambia chukua namba yangu nitafute. Basi tukaanza kuongea. Anasema, "Morio, sijui kwa nini nimepata amani ya kukuambia hichi kitu. Sijai kumwambia mtu yoyote tangu kinitokee. Yaani siko sawa, hata sijai kumwambia mamangu wala mshauri yoyote wala hawa dada ambao wanashaurigi wanatoa elimu kwenye TikTok. Sijawahi kumwambia mtu yoyote zaidi yako, na sijui kwa nini imetokea hivyo." Nikamwambia yani hivyo, nikampa moyo, nikamwambia mimi niko hapa kusikiliza chochote utachoniambia, kama nitaweza kukushauri nitakushauri. Akasema sawa. Akaniambia mimi nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaishi hostel. Baada ya muda akaenda kupangisha. Huyo rafiki yake anakwambia hivyo, alikuwa anatembea na watu wakubwa, ndo akatoka hostel akaenda kupangisha. Akasema kila wiki nilikuwa naenda kukaa kwake, maana alikuwa ni rafiki yangu na tunasoma course moja. Maisha akaenda hivyo, nikaenda kwake. Kuna siku anatoka aenda kukutana na watu wake, ananiacha kwake hivyo. Akaniambia hebu na wewe sijui au nikutafutie hivyo, si unajua utani, nikutafutie sponsor. Akaniambia bwana achana mimi. Akaniambia mimi Morio, siku kuna hoteli mkoa ilikuwa imefunguliwa. Akaniambia like twende pale na kuna rafiki hivyo wa sponsor yangu ameniambia yuko around, amekuja mkoa, kwa hiyo naomba uje. Ameniambia atakuja, kwa hiyo tutoke. Nikasema sawa, tukawa tumetoka. Akaitisha Bolt, tukatoka, tukafika, tukawa tumeagiza. Baada ya tena akasema tena bora aje ili atulipie bills. Baada ya muda kweli huyo mzee akaja, ni mzee mtu mzima, yaani mimi namsalimia shikamo baba. Akaja pale akatusalimia, akasema mambo zenu poa. Rafiki yangu hakumsalimia, so nikawa nafuata nyendo za rafiki yangu, yeye hajamsalimia, mimi ni nani nimwambie shikamo baba? Basi tumekaa pale, tumekula, tumepiga story, muda ukawa umefika, sisi tukawa tunataka tuondoke. Rafiki yangu aka request Bolt, akaniambia Bolt alipofika akaniambia like hivyo, akanionyesha ishara like tangulia nakuja. Nikamwacha anaongea na yule baba kwa sababu ni rafiki yake, so mimi nikatangulia. Nimefika kwenye gari, nimekaa, akaja akanipa 40,000, kama shika amekupa. Si, nikaa nimekamwambia wewe acha bana. Akasema kweli amekupa, chukua bwana, acha mambo yako. Si rafiki wewe, si rafiki yangu. Mimi nikapokea. Sikujua kama huo ndo mwanzo wa kumruhusu yule mzee kwenye maisha yangu. Nilivyopokea ile hela, tukafika nyumbani, tukawa tumelala hivyo, chuo kinaendelea kama kawaida. Baada ya wiki moja rafiki yangu akaniambia, after hivyo wiki moja akaniambia, huyo rafiki yangu akaniambia nimempa yule baba namba zako, ameniomba, it's okay, si ndio? Sasa nikasema mbona umempa bila ruhusa yangu? Akaniambia bana, na hebu msikilize anachotaka kusema. Basi yule baba kweli akanitafuta, tukaanza kuchat hivyo. Ni mtu ambaye kila asubuhi lazima anipigie simu, lazima anitumie text. Sasa nikawa nime hivyo akituma nafuta ili boyfriend wangu asione. Maisha akanaendelea, akawa ananitumia vijela hela hivyo. Yaani nikisema vijela hela ile lazima in bracket. Yaani hela kubwa kubwa. Yaani maisha yangu yani after 2 weeks yakaanza kubadilika. Yaani hela nikawa na shika hela kitu kidogo like umekula, nimekutumia hela ya kula, mara weekend toka nenda yaani ukaspend, yani ukajipoze wiki nzima umesoma, basi mama sikapozeke, masomo sio vita hivyo, mambo kama hayo. Yule baba aliniseduce kama 1 month na 2 weeks ndo anavyosema. Mwezi moja na nusu hivi. Then akaniambia naomba nikutane na wewe. Mimi nikamshirikisha rafiki yangu huyo aliyempa namba zangu. Nikamwambia ameniomba nikutane naye na amesema anaomba sehemu ambayo it's private, yani sio sehemu ambayo watu wanaonekana kana, maana yeye sijui ni mtu mkubwa, hataki hivyo, hataki maskendo Nini nini. Rafiki yangu akanishauri hoteli ya kwenda. Sawa, nikamwambia nini, na yule baba aliniambia chagua hoteli ambayo utakuwa comfortable. Tukakutana kwenye hiyo hoteli hivyo, tukala, tukaongea. Huwezi amini, yule mzee aliniambia kwa midomo yake kwamba ananipenda na anahitaji kuwa na mimi. Niliogopa, sikufichi moyo, niliogopa. Yaani nilivyotoka pale nimefika hostel natetemeka.